Wewe nimekwambia sitaki, sina hisia na wewe vipi lakini? Hivi hata kujiongeza wewe kama mimi nimevaa dela kwamba sitaki au?
Lakini ni haki yangu ya msingi mke wangu. Mimi nimekuoa kwa sababu ya hii. Sio kuja tu hapa kuosha vyombo, kufanya shughuli nyingine. Hii ni thamani. Na hii ndio thamani ya ndoa mke wangu. Unafikiri nitaenda kuipata wapi kama sio kwako?
Alokutuma utoe mahali kwetu unioe nani? Ungekuwa mwanaume maana ningelala na dela. Umeshindwa kujiongeza. Sina hisia na wewe na sitaki unisumbue.
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe vipi?
Sasa nadai haki yangu ya msingi.
Sitaki sasa, mbona hivyo?
Sasa hutaki, nitapata, ustaki pia nitapata.
Tuone. Mimi ndo nishakwambia hivyo, nishachoka. Mwanaume gani kila siku wewe unaongea kitu hicho hicho kimoja? Nimekwambia nataka talaka yangu.
Sasa hicho unachokiongea hapo, unatatua tatizo au unaongeza tatizo?
Hivi unanielewa lakini? Nimekwambia nipe talaka yangu. Hivyo mwanaume gani wewe usioelewa jamani?
Mke wangu, kwani kosa gani ambalo mimi nimekufanyia mpaka ifikie hatua kupiga makelele talaka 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 talaka? Kitu gani ambacho nimekukosea mimi na hakiwezi kuzungumzika kikaisha?
Tunakiongea nini mimi na wewe? Nimekwambia sikuhitaji, sina hisia na wewe. Kwanza wewe unaweza ukatembea na mimi? Eh? Au unaweza ukaishi na mimi? Yaani kwanza nimeolewa na wewe kwa bahati mbaya jamani, najuta mimi. Eh? Mwanaume gani wewe kuvaa hujui? Yaani huna muonekano, mapenzi yenyewe hujui. Yaani upo baridi, umepoa kabisa. Eh? Utaandika talaka uandike?
Thamani yako wewe ni kubwa sana kuliko hata unavyofikiria. Na ndio maana ikafikia hatua nikaja mpaka nyumbani kwenu. Nikatoa mahali mimi. Tena nikakuoa kwa ndoa kwa sababu nakupenda. Kama ni tendo la ndoa, basi hata nikulipe ili tufanye hilo tendo la ndoa.
Oh, kwa hiyo kumbe hela unayo. Nenda kanunue madangu huko barabarani. Sina shida na hela yako. Niliolewa, nilijua naolewa na mwanaume shababi anayojua mambo yote ya ndani, lakini huna lolote. Eh? Mimi nimefuata nini hapa? Nimefuata kula? Nimefuata mapenzi, lakini mapenzi yenyewe baridi. Yaani umepooza, umepooza, umepooza. Sasa talaka utatoa utoi? Utatoa talaka utoi? Wewe. Yaani hiyo talaka usipoitoa, nitakuja kukufanyia kitu kibaya, dunia nzima yote itanishangaa. Kwa sababu kila nikikwambia nipe talaka hutaki. Ina maana unataka nini? Si unataka kifo wewe? Eh? Hebu jiangalie kwanza. Mwanaume gani wewe hujui kuvaa wewe? Yaani kuvaa hujui. Hapo ulipofikia mimi ndo nimejitahidi kukurekebisha.
Mke wangu, hakuna kitu ambacho hakizungumziki kikafikia mwisho. Huoni kama unanizalilisha? Kusema talaka talaka, kupiga makelele na kujaza watu, huko unanizalilisha. Sema wapi nimekosea. Wapi nakosea, sipafanyi vizuri nifanye vizuri mke wangu, kuliko kupiga makelele na kunijazia watu. Hii haipendezi.
Ungekuwa hutaki hizo kelele, ungeshaandika talaka asubuhi tu. Nikaondoka zangu huko kufanya mambo mengine na kutafuta wanaume wanaoweza mambo. Lakini kuandika talaka wewe hutaki. Unataka nini? Unataka kelele na bado nitakujazia watu hapa mpaka utajisikia aibu. Na hiyo talaka usipoitoa, nitakuja kukupiga tukio moja. Hautanisahau.
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni. Sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea.
Mume wangu, najua changamoto hazikosekani kwenye ndoa. Kwenye ndoa hakukosi misukosuko wala mitihani. Kwa sasa umebadilika mno, tofauti na zamani. Yule mume wangu mimi nilomzoea tofauti na huyu mume wa sasa. Ninakuomba niambie ni kitu gani ambacho nimekukosea, niambie ni wapi nakukwaza, ili mradi tumalize tofauti zetu. Mimi sipendi hivi tunavyoishi, unanipa wakati mgumu sana, tena hususan wakati mwingine unaondoka bila kuniaga, unafanya vitu vyako hata unishirikishi, hali ya kuwa mimi ni mke wako. Maisha gani haya tunayaishi? Mimi nakuomba mume wangu, niambie wapi nilipokosea ili nijirekebishe.
Ulichoniitia, si ndio?
Ndio iko mume wangu.
Sikiliza. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Sidhani kama ni muhimu sana kuanza kujadili hivi vitu. Hivi kwanza unajua kama sikupendi? Alafu
Lakini mume wangu, sijakuita hapa ili tulumbane. Nimekuita ili tupate suluhisho. Nakubali kwa mimi nimekosa. Ninaomba yale yote yaliyopita tuyasahau. Tuanze na mwanzo mpya mume wangu.
kuna vitu vingi vya kujadili. Mimi sidhani kama huu ni muda sahihi wa kwanza sisi kuzungumza vitu hivi. Wewe unaletea mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini umeamkaje leo? Sikiliza, tunaishi ndani, lakini kila mtu na mambo yake. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Shida nini kwani?
Mwanzo sijazoea kubadilisha ladha, nsije nikapotea.
Dada,
Nakusikia.
kiukweli nyumbani kwangu kuna waka moto. Yaani kuna waka moto kweli kweli. Hakuna amani. Nyumba haina amani. Kiasi kwamba sasa mpaka sasa nimeshaanza kuichukia nyumba yangu.
Kwani kuna kitu chochote ambacho umemfanyia wifi kibaya?
Hakuna tatizo lolote ambalo nimemfanyia dada. Lakini ningekuwa nimejua kwamba ndoa ndo iko hivi, nisingesubutu kuoa na kukaa na mwanamke nyumbani. Mke wangu kila siku tunagombana, anataka talaka. Tena kuhusu talaka huwezi kumwambia kitu chochote. Yeye akiamka ni talaka, mkila talaka, akitaka kulala talaka. Yaani talaka talaka kwenda mbele. Hakuna tena kitu kingine ambacho tunachokizungumza kuhusiana na maisha.
Nisikilize mdogo wangu, ndoa sio jambo la mchezo. Alafu ukisikia neno ndoa sio lele mama. Unatakiwa uvae mkanda kama rubani alikuwa ndani ya ndege. Unatakiwa ufunge roho yako ili uweze kupambana na changamoto zote zilizokuwa ndani ya ndoa. Lakini kinyume na hapo kaka, unaweza mkaachana asubuhi kweupe. Hivyo unavyofikiri kama baba yetu mzee Semkumbi na mama wangekuwa hawana moyo wa uvumilivu mpaka leo wangekuwepo? Na wengine tunapeleka watoto zetu wakalelewe huko huko nyumbani. Na wewe hilo unalijua. Na walikuwa wanagombana. Kipindi kile ulikuwa na akili tu, unajitambua. Unaona kabisa sometimes mpaka tunakosa kula. Baba amenunia huku, mama amenunia huku. Lakini ilifika mahala Semkumbi akajua kabisa kumbe nakosea. Natakiwa nikae na mke wangu hivi, natakiwa nikae na familia yangu hivi. Umeona sasa hivi tuna amani, hata tukitoka tukifika nyumbani tunapokelewa vizuri, hakuna malumbano, hakuna nini. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa na uvumilivu kwenye ndoa utamaliza wanawake. Alafu mwisho wa siku unakuja kupata sifa mbaya. Kaka, ndoa ni uvumilivu. Mkeo hata kikukosea, jaribu kumvumilia. Alafu soma alama za nyakati za mkeo. Muda huu anataka nini? Muda huu niishi naye vipi? Sisi wanawake ni kama watoto muda mwingine. Tukiamka tu tunajisikia tu tunanuna. Yaani changamoto nyingi, tunajinunisha, maana tunafanya hivi. Lakini wewe mwanaume ndo unatakiwa usimame katika mstari. Kwani unavyofikiria ulivyoambiwa kwamba nguzo kuu kwenye nyumba ni baba, walikosea? Baba ni kichwa cha familia. Mdogo wangu, ubongo ufanye kazi. Usimame kwenye ndoa yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini shida inapokuja mara kumi basi ingekuwa anasema. Yaani yeye hasemi. Ingekuwa ananiambia labda umenikosea sehemu fulani, mimi ningeweza kupelekebisha, ningefanya pawe pazuri. Sasa yeye amekuwa kwamba kukicha talaka, tukila talaka, hata tukitaka kulala talaka. Yaani ni talaka talaka talaka. Hatukai tukazungumza masuala ya kujenga maisha. Tunazungumzia talaka, talaka. Kweli kuna kitu kitatokea hapo dadangu? Tutaweza kujenga maisha yetu?
Ndio maana nikikwambiaje ndugu yangu, jaribu kusoma alama za nyakati za mkeo. Ukifanikiwa hilo tu, changamoto zote zitakuwa zimeisha. Pambana na ndoa yako mdogo wangu. Alafu kingine ninachokushauri, matatizo yako ya nyumbani kwako usijaribu kumwambia kila mtu. Huwezi jua mwingine anafurahi mnavogombana, umjui mbaya wako. Kwa hiyo kama yakitokea, naomba uje moja kwa moja kwa ndugu yako kama ulivyofanya leo. Usisubutu kutoa mambo yako ya ndani kuyapeleka nje. Pole ndugu yangu, ndio changamoto za ndoa.
Ndio ukubwa baba.
Sawa dada.
Haya, tunapika ndani kaka.
Haina shida. Asante.
Baba, toa mawazo. Hey. Haya.
Kwa hiyo chakula ndo amenipikia mimi, si ndio?
Sasa nitampikia nani mwingine zaidi yako?
Siwezi kula vitu vya ajabu ajabu kama vile. Kwa hiyo ndio chakula kizuri, si ndio? Chakula kimejaa chumvi, chakula kibaya, chakula hakina ladha. Kweli mimi natoa pesa yangu ya kutosha ndio napikia chakula kibaya kama kile? Sikiliza. Mimi nilikuwa na uwezo wa kula hotelini, nikaja hapa nimeshiba. Kwa nini nachukua hela na kumpa wewe mke wangu? Mimi nahitaji kula vizuri. Kama umeshindwa, unatakiwa niambie. Bwana, mimi swala la kupika siwezi. Mimi niko tayari kwa ajili ya mfanyakazi. Nina uwezo wa kumlipa. Yeye akawa mimi ananipikia ili nile tu chakula kizuri.
Mbona chakula kilikuwa sawa tu mume wangu? Mara zote mimi ndio nimekuwa mpishi wako. Na nimekuwa nikituliza akili kwenye kupika ili ule chakula kilicho bora. Wewe umekuja unaniambia nimepika mataputapu.
Kwa hiyo umeona chakula kiko sawa, si ndio? Hii iwe mwanzo na mwisho. Mimi sitokubali nitoe pesa yangu afu nile chakula kibaya. Na ukiendelea na hili tatizo hili, mimi nakwambia sitokula hata siku moja hapa nyumbani.
Basi naomba unisamehe mume wangu. Haitojirudia tena.
Sasa nikusamee nini wakati unafanya makusudi? Narudia tena, endapo hili jambo litajirudia, mimi sitokula tena hapa nyumbani.
Mume wangu. Mume wangu.
Penzi tazidisha kipimo, bali nitakuita baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma.
Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi wangu, eneo usiwe na wasiwasi. Muda wote ukijisikia kunipigia unanipigia. Wewe kuwa na uhuru muda wote ule. Sawa. Wewe siku ukiwa free utanipigia simu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kwa hiyo wewe ndugu zangu wote unawajua na kila nitakayeongea naye kwenye simu hiyo wewe umjue. Si ndio hivyo? Na kama uliondoka sasa umesharudi, ngoma ipo pale pale na niandikie talaka yangu niondoke.
Mke wangu, tusifikie huko. Nilikuwa nauliza tu, sio kwa maana mbaya. Kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Jamani, watu wanapata wanaume, mimi nimepata matatizo. Hivi mwanaume wa design gani? Kila ukiacha hutaki kuachika, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana. Hebu andika talaka jamani, sikupendi. Niangalie kwanza. Midevu kabla sijachachandu. Halo. Niambie mpenzi wangu. Hakuna mtu mmoja hapa alikuwa anaongea naye. Ah. Basi sawa.
Nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi.
Kwa hiyo vipi mpenzi wangu? Nimechelewa? Twende basi, muda unaenda, si ndio?
Mimi siwezi kwenda kokote. Kwanza nadaiwa kodi. Pili sijisikii vizuri, tumbo linanisumbua.
Mangala. Lakini kwa swala la kodi tulishaongea mimi naye tushalimaliza. Nimekuambia kuhusu kodi niachie mimi, nitakupa hizo hela utaenda kulipa. Mimi nishatoka huko, nishajiandaa kwamba leo naenda kukutana na mpenzi wangu, tunaenda kumalizana kila kitu. Sasa hivi tena unaniambia uendi kwa sababu gani?
Sikiliza Sakina, wewe unizingatie. Ungekuwa unizingatia ili swala ungekuwa ushalimaliza kwa wakati. Mimi na wewe tumeongea muda mrefu kabla hata mwezi wenyewe hujaisha huo. Kila siku unanizungusha tu. Fresh.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda? Ha? Nimeondoka nyumbani kwangu. Nimekuja hapa tu nia tukutane mimi na wewe, tukamalizane kila kitu. Sasa hivi tena unaniambia uendi. Na swala la kodi tulishaongea kwamba mimi hela nitakupa, nipo kwenye mchakato wa kukutafutia. Shida ipo wapi?
Sakina, mimi najua wewe unipendi. Wewe endelea na yule boya wako yule, au sio? Wewe si ndio unamuona yule wa maana? Unakuwaje na mshikaji mshamba mshamba yule boya tu yule? Kila siku mimi nakwambia achana naye, wewe uelewi. Wewe endelea na boya wako yule. Na kama hili swala la kodi ungelimaliza mapema, Mambo ya gesti haya sisi tusingehangaika nayo. Sasa unadharau, wewe endelea.
Lakini mimi hilo swala lipo kwenye mchakato na mimi kule nadai talaka kwa sababu yako. Kwa hiyo unanifanyia hivyo? Tuondoke basi faster faster afu unarudi.
Mimi sio mtu wa kujiiba kila siku. Kwa nini unamng'ang'ania mshikaji na kitu gani? Mimi siwezi kushare mapenzi na babu yule. Wewe muache. Kwani shida iko wapi hapo? Kila siku Sakina tunaongea swala moja. Dai talaka. Kwani wewe ndo wa kwanza kwenye ndoa Sakina? Watu waliolewa na kawachika. Mimi nishakwambia achana nayo. Wewe unamng'ang'ania. Mimi siendi kokote. Unakuwaje na mwanaume mshamba mshamba kama yule?
Shika.
Bwana nipa 10,000 au sio?
Sasa si unaenda kula leo? Nimekuambia swala la kodi nitakufanyia mpango, nitakutumia hiyo hela. Asa leo unakula nini? Shika. Lakini usiwe mnyonge kama hivyo, kwa sababu kila kitu mimi na wewe tukishakiongea. Nashangaa sasa hivi unakuja kugaili hapa. Mimi nishajiandaa naondoka kukutana na mpenzi wangu leo, kila kitu nilivyokuwa namna wewe. Leo unakuja kunigomea hapa kweli jamani?
Makikivo mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby.
Ee Mungu wangu, kitu gani kimeingia katikati ya ndoa yangu? Maana mume wangu amebadilika sana, yaani nashindwa kuelewa. Mara ya kwanza tulikuwa tunaishi vizuri tena kwa amani, lakini sasa amebadilika kiasi cha kwamba hata sielewi nini nifanye. Itabidi nimuite tu nikae naye, nizungumze naye. Mungu wangu, naomba unipe ujasiri, naomba unipe nguvu, naomba unipe moyo wa imani, ili niweze kukaa na mume wangu kumwomba abadilike, maana haya sio maisha kabisa. Ninapitia wakati mgumu, lakini ndio ndoa, nitafanyaje sasa?
Njoo basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye
Unatoka wapi? Unatoka wapi na kuuliza?
Natoka kwa rafiki yangu, kwani vipi? Kuna shida gani? Natembea na nyumba mimi?
Kwa umeondoka umefunga mlango. Mimi nimefika muda sana hapa. Alafu vitu unaacha nje kama hivi. Watu wakipita wakichukua. Ustaarabu wa wapi huo mke wangu?
Kwa sasa tunaanza kupelelezana, ni kufuatiliana, si ndio? Yaani nisiwe na amani, nisiwe na uhuru humu ndani. Wewe mara ngapi hapa unatoka? Nakuuliza unaenda wapi? Unakaa huko unapojisikia mwenyewe ndio unarudi. Kwa mimi nisitembee, nimekuwa kufuli hapa ndani. Si ndio manake?
Sawa.
We, samani tuheshimiane, umesikia? Alafu kwanza unanifuatilia fuatilia nini kwani? Andika talaka uniache kama unaniona kero. Si utaki kuandika talaka?
Mke wangu, tusifikie huko. Mbona masuala ya kuzungumza tu? Tunajaribu kuwekana sawa ili mwisho wa siku maisha yaende vizuri hapa nyumbani. Sasa tunapopigizana kelele ina faida gani?
Sina muda kuongea na wewe. Tena ukome kunifuatilia.
Baba,
Mama,
kama nilivyokuambia baba yangu, ninapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yangu. Misukosuko kwenye ndoa yangu haiishi. Mitihani kila kukicha. Mwanaume kila siku anaanzisha mada mpya. Kila ninavyojitahidi kujishusha, lakini bado yamekuwa juu. Inafika hatua mpaka najuta kwa nini nimeolewa. Najitahidi kuvumilia baba, nampenda sana mume wangu, nampenda sana zaidi ya sana.
mama, itabidi unielewe. Kuwa na ndoa na misukosuko sio tija ya kutaka kuachana wewe au utoke. Kitu kikubwa kinachotakiwa ni uvumilivu mama. Uwe mvumilivu sana. Hata sisi wazazi wako ingekuwa kama tumekata tamaa kama unavyokata wewe saizi, wewe usingepatikana. Lakini tumekaa tumevumilia mpaka umepatikana wewe. Sijui unanielewa? Kitu kikubwa na kuomba uvumilivu, ndipo ndoa itakavyodumu.
Hivi baba, Na nyinyi mlikuwa mnapitia changamoto kama hizi nazozipitia mimi kweli?
Naam, ndio maana nikakwambia kwamba sio mimi tu, hata babu yako na bibi yako. Haya yote hayo wamepitia hayo.
Sasa mimi nafanyaje ili ndoa yangu iweze kukaa sawa?
Itakaa sawa. Itabidi tu mimi nimuite tukae wote pamoja, tuyajenge. Ataacha tabia kama hiyo. Na imani hiyo. Kwa hivyo kitu kikubwa ni uvumilivu. Vumilia mwanangu. Haya ni mapito ya ndoa. Kila ndoa ina msukosuko. Sio kwamba wote unaowaona hawa kwamba wanapata raha kila siku, hamna. Kama unavyojua kuna Jumamosi na Jumapili.
Kweli ndoa zina misukosuko, lakini sio kama hii ya kwangu.
Mama, uvumilivu sio geni upande wa binadamu. Unanielewa sijui? Hatukuanza sisi wala hukuanza wewe. Yaani tangu wakati huo bibi yako na babu yako. Hapa kinachoendelea kwamba nimuite yule bwana mumeo, tuwe wote pamoja tuyajenge haya. Na imani ataacha tu. Ndoa yenu itanyooka tu hii. Haya mapito unayoyapitia ni mapito madogo sana.
Sawa.
Vumilia mwanangu.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe, sirudi tena. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe mume wangu. Mume wangu, nisamehe. Nisamehe.
Haya, niambie, nipe kama nipe na kuona hapa.
Yaani nimekuita hapa nina jambo langu kuhusu yule Sakina anavyomfanya mume wake sio jambo mzuri. Sasa kama hakumtaka jamani, asingekubali apeleke mahali, barua, kila kitu mpaka ndoa hivi jamani kweli?
Ni kweli kwa watu ni mstaarabu, lakini anavyomfanyia sio sawa. Shoga yangu, sasa tupange kufanya jambo.
Yaani nimekuita hapa nina jambo langu, yaani yule mwanaume safari lazima nimweke hapa. Yaani nataka nijishembedue shembedue, lazima nilala naye. Nikishalala naye kimapenzi tu hapa anasi, lazima nioe. Yaani sitokubali sijui jirani sijui nini, nakubali kabisa, nakubali tupigane mabega, atajua mwenyewe.
Huko huko. Sasa haya, niambie, nipe kama nipe.
Ila bwana niwe naye.
Beba shoga yangu, nakuruhusu beba. Nipe kama nipe.
Mimi ndio nipe.
Nipe.
Babu, mimi nimekukabidhi mkeo. Mimi nafurahi ujio wako. Nafurahi sana ujio wenu wote. Kwa hivyo hii ndoa tumesuluhisha mara nyingi sana. Lakini tu niseme hivi, leo iwe ni mwisho. Mimi leo nakukabidhi mkeo vizuri tu. Yaani pasiwepo na kitu kingine cha ajabu ajabu tena. Hayo mengine yaliyopita acha yapite. Tuanze msingi mpya.
Mimi nafikiri baba ni mambo tu madogo madogo yalikuwa yanajitokeza. Nikutoe shaka. Kuanzia leo hutosikia changamoto yoyote na mke wangu katika swala zima la ndoa. Nakuahidi. Kwa hiyo tumpe sasa hili swala la kumwambia baba kweli.
Mimi nafurahi sana. Kwanza nafurahi kwa ujio wenu. Nafurahi vile vile kulizungumzia kwamba haya yalikuwa ni mambo tu madogo madogo. Asante sana. Ni hivi, mimi nimekupokea vizuri tu. Hata hii leo kabidhi yangu ninavyokukabidhi mkeo, na kukabidhi kwa roho moja. Hata kule nyumbani kuna kama eka mbili zile kwa ajili ya yenu nyinyi. Mmeuza shauri yenu, mmejenga shauri yenu, mnataka kulima kazi kwenu. Mimi ni hiyo ni furaha yangu ambaye ya kuwapa nyinyi. Mama, na nakusihi kitu kimoja mwanangu. Acha makundi. Makundi yanaharibu ndoa za watu. Mnapokaa makundi mnaacha kuzungumzia maendeleo, utasikia mnazungumzia wanaume. Mimi hilo silipendi. Ndoa yako haitadumu. Baba, Acha vichaka vichaka.
Naam.
Wewe ni mwanamume. Unakopitia ndiko nilikopitia mimi. Usifanye kitu bayana mpaka mkeo anaje kugundua nini kinachoendelea na mume wangu. Mheshimu mkeo. Kitu kikubwa ninachoomba kwamba mheshimiane watu kama nyinyi wawili.
Baba, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Niseme kitu kimoja. Kwanza niseme asante, na pili nashukuru kwa kumkumbusha mke wangu kuhusu makundi. Nafikiri amelielewa vizuri.
Ndio.
Hilo limeisha babangu.
Asante sana.
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni. Sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea. Mwenzo sijazoea kubadilisha ladha, nsije nikapotea. Penzi tazidisha kipimo, bali nitakuita baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashu
Kwani unavyofikiria ulivyoambiwa kwamba nguzo kuu kwenye nyumba ni baba, walikosea? Baba ni kichwa cha familia. Mdogo wangu, ubongo ufanye kazi, usimame kwenye ndoa yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini shida inapokuja mara kumi basi ingekuwa anasema. Yaani yeye hasemi. Ingekuwa ananiambia labda umenikosea sehemu fulani, mimi ningeweza kupelekebisha, ningefanya pawe pazuri. Sasa yeye amekuwa kwamba kukicha talaka, tukila talaka, hata tukitaka kulala talaka. Yaani ni talaka talaka talaka. Hatukai tukazungumza masuala ya kujenga maisha. Tunazungumzia talaka, talaka. Kweli kuna kitu kitatokea hapo dadangu? Tutaweza kujenga maisha yetu?
Ndio maana nikikwambiaje ndugu yangu, jaribu kusoma alama za nyakati za mkeo. Ukifanikiwa hilo tu, changamoto zote zitakuwa zimeisha. Pambana na ndoa yako mdogo wangu. Alafu kingine ninachokushauri, matatizo yako ya nyumbani kwako usijaribu kumwambia kila mtu. Huwezi jua mwingine anafurahi mnavogombana, umjui mbaya wako. Kwa hiyo kama yakitokea, naomba uje moja kwa moja kwa ndugu yako kama ulivyofanya leo. Usisubutu kutoa mambo yako ya ndani kuyapeleka nje. Pole ndugu yangu, ndio changamoto za ndoa. Ndio ukubwa baba.
Sawa dada,
Haya, tunapika ndani kaka.
haina shida. Asante.
Baba, toa mawazo. Hey.
baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashuka tu kwenye bedi, kutwa sikitiko kanacheza regi baby
Haya.
Mimi nimekuelewa na kuahidi nitajirekebisha. Kila kitu kitakuwa sawa babangu.
Utajirekebisha lini? Sasa hivi inatimia mwaka, vikao vitatu na mimi tumekaa. Kila siku neno moja hilo hilo. Kwa nini imekuwa hivi? Wewe ulipokuja ulikuja mikono nyuma, lakini hivi leo umeshatoa makucha, unaonekana wewe ni mkali, au uachi chakula, uwagi. Wewe ukiondoka umeondoka. Mbona unyanyasaji umezidi sana ndugu yangu, vipi? Na mimi ulipokuja kwangu nilijua kwamba ni kijana mmoja ambaye umepoa kutokana na maneno yako ulivyojieleza. Lakini sasa hivi leo unakuona umebadilika kabisa, yani wewe ni wewe tu. Kwa nini unamnyanyasa sana?
Usifike huko mzee wangu. Mimi nafikiri lengo ni kurekebisha, sio kubomoa. Mimi nimekuahidi nitajirekebisha, kila kitu kitakuwa sawa babangu.
Yani mara ya pili tulipokaa na wewe ahadi yako ilikuwa hii, na leo unatoa ahadi hii, wewe utajirekebisha. Utajirekebisha lini? Mpaka toke malaika kwa aje akukanye wewe? Hautamuona malaika, malaika wako ndio mimi hapa nikiwa kama ni mkweo. Sasa naona kwamba mambo yanazidi, kila siku neno moja, kila siku neno moja. Imekuwaje? Unamnyanyasa namna hiyo sababu gani mwenzio? Mwenzio bado anakuhitaji wewe, lakini wewe bado upo nje. Nasikia una vimada nje huko. Kweli? Mkwe wangu, mbona imekuwa hivi? Muonekano wako tofauti na hayo unayatenda. Tabia kama hii sio nzuri upande wangu, na sipendi iendelee. Kama umemchoka muache.
njoo, Basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma roho. Usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashuka tu kwenye bedi, kutwa sikitiko kanacheza regi baby.
Wenyewe.
Karibu.
Asante. Ulilala nini?
Ah, nilikuwa nimejinyoosha tu. Karibu.
Hivi mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Ah, twende ndani basi.
Hapana, hata hapa panatosha maana kuna sehemu nataka niwahi huko. Wifi, mimi kaka kuna maneno alikuja kuniambia. Na haya maneno ni ya kulalamika kidogo. Sasa kuna vitu unajua ukifanya mtu mzima yani inakuwa huleti picha nzuri. Wifi yangu, unapokuwa kwako na unapokuwa kwenu vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwako utajipangia cha kukifanya, lakini ukiwa kwenu utapangiwa kama mtoto mdogo. Sasa kwa nini ifikie hiyo hatua? Wifi, ndoa ni uvumilivu na sio malumbano kila kunapokucha, wifi yangu. Na anayekwambia basi ujue anakupenda. Laiti kama tungekuwa tukupendi, wala mimi nisingenyanyua mguu wangu kuja kuongea maneno haya. Sasa wewe unapokuwa unadai mara talaka, mara hivi, mara hivi.
Ishi hapo hapo. Mambo yangu mimi na mume wangu yabaki mimi na mume wangu. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja na sitegemee kutokea hivyo. Sijui unanielewa? Kwanza mimi kakako kanioa tu kwa bahati mbaya. Yaani nimeolewa naye kwa bahati mbaya. Sijui unanielewa? Na simpendi, namchukia na sina hisia na yeye. Kama alikuletea ujumbe na mimi nakupa ujumbe. Aandike talaka. Humu ndani ndo tutakuwa na amani. Sijui unanielewa hapo? Simtaki kaka yako, nimemchoka, nataka talaka yangu.
Lakini mimi wifi yangu sijaja kwa malumbano wala kugombana. Nimekuja kwa nia njema tu kukuelimisha kama mwanamke mwenzangu. Familia bado tunakuhitaji wifi yangu. Hebu acha hayo mambo.
Ah. Kwa hiyo mtaani hapa nipo mwanamke peke yangu, si ndio? Wanawake waliojaa hapa mtaani jamani, hivi unavyoniona mimi naanza kukaa na kakako? Yaani hata sijui nilijichanganya wapi jamani. Kuvaa hajui, muonekano hana. Yaani hata sijui nilichanganyikiwa na nini mimi. Mpaka kakako akaja kuniona nikakubali. Yaani najuta najuta.
Lakini wifi, kibaya ukiwa nacho, lakini ukiwa una inakuwa mtihani kwako.
Huna kazi ya kufanya, si ndio? Huna kazi ya kufanya? Nimekwambia kakako simpendi na simuhitaji. Na wewe huo mdomo wako hapo utakuwa ukanyage hapo. Sijui unanielewa? Hapo utakuwa ukanyage. Kwanza ondoka. Kama huna kazi ya kufanya, katoe nguo za mumeo ufue. Tuheshimiane.
Mume wangu, mimi sitaacha kuongea na wewe, maana ninaitafuta amani ya ndoa yangu. Mambo sasa hivi yamekuwa tofauti na vile nilivyokuzoea. Kila kukicha ninazidi kupotea, visa vituko haviishi ndani ya nyumba. Leo hili, kesho lile. Ninaomba mume wangu ubadilike. Tena ninakuomba sana, kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia. Kama wewe utayumba, sidhani kama sisi tutakaa sawa. Ninaomba ubadilike.
Sikiliza. Kama na mimi nakukosea, wewe unaweza kuondoka. Mimi sijakulazimisha wewe kuja kuishi hapa. Mimi sijaja kwenu kukushikia fimbo kukuleta hapa. Hapa ulikuja wewe mwenyewe kubaliana kila kitu katika swala zima la ndoa. Kuna mambo mengi ya kujadili. Sio kutumia muda kukaa hapa kwanza kuzungumza vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havina kichwa wala mguu. Hivi kulikuwa na vitu vingapi ambavyo tunaweza tukazungumza? Na nilishakwambia swala la kuitisha vikao mara kwa mara mimi sipendi. Unajua hiki ni kikao cha ngapi? Mimi tunazungumza hapa. Kuna cha maana hapa?
Siwezi kuondoka. Hizi ni changamoto tu, nitakabiliana nazo. Siwezi kuondoka na sitaondoka, maana hapa ni kwangu. Ninachokiomba wewe ni kubadilika tu.
Na hapa ni kwako, si ndio? Sasa kama hapa ni kwako, unatakiwa ufuate taratibu zote zilizopangwa hapa. Kama utashindwa kusepa, basi fuata taratibu zote ambazo hapa zipo. Mimi sidhani kama kuna ugumu katika hili. Na ukiona mambo yamekushinda uyawezi,
Unaweza kuondoka. Mimi sijaja kwenu wewe kukushikia fimbo kuja hapa. Wewe ulikuja mwenyewe kwa hiari yako na ukaingia ndani. Sasa shida iko wapi hapa? Kwa nini kila siku tunaweka vikao kujadili swala moja? Kuna vitu vingapi vya msingi ambavyo tunaweza tukavijadili na vikawa vina maendeleo?
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Kwa unanipangia cha kufanya, si ndio?
Baba,
Ndio.
yaani mimi nashindwa hata kuongea. Nashindwa sijui niongee nini baba. Kwa jinsi ninavyompenda Mangala, sijui lini huyu mwanaume wangu atakuja kunielewa.
Mama, mumeo mimi najua unampenda sana, lakini mumeo ana vituko vikubwa sana. Sio mara moja, sio mara mbili tumekaa na vikao kuhusu hii ndoa yako, lakini tunapokutana mara nyingi sana anasema nitajirekebisha, nitajirekebisha. Kwa kweli mimi na sijamuelewa mpaka sasa hivi, lakini sisemi mengi, mimi na sikulazimishi kufanya nini. Wewe ni mkubwa, utajua la kufanya.
Mimi niseme tu kitu kimoja baba. Wewe mwenyewe ulinifunza niwe na uvumilivu. Na ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Naendelea kuwa mvumilivu kwenye ndoa yangu kwa sababu ninampenda mume wangu. Naamini tu siku moja atakuja kubadilika, kama sio leo au kesho.
Ni kweli, lakini sasa huu ukweli ni wa uongo. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema kwamba tumekaa mara nyingi sana, si mara moja, si mara mbili, kwenye vikao ambaye kujadili ndoa hii, lakini bado anaendelea tu. Kama amekushindwa akupe talaka urudi nyumbani.
Tusifikie huko baba. Wewe mwenyewe ulishaniambia kwamba haya mambo haya sio mimi, hata mabibi na mababu pia walishayapitia. Kwa ngoja tu niendelee kuvumilia. Huenda mume wangu atakaa sawa huko mbele.
Mama, ukweli nizungumze ni kwamba sasa uvumilivu hata mimi unanishinda kuhusu mumeo. Tunapoonana mimi na yeye, basi atajikuta yeye yani anakuwa wa chini chini, kumbe huko ana matendo makali. Mama, sikulazimishi kukaa, mambo yamekushinda, rudi nyumbani, sisi bado tuko hai.
Baba. Baba.
Mwenzo sijazoea kubadilisha ladha nsije nikapotea. Mwenzo sijazoea kubadilisha ladha nsije nikapotea. Penzi tazidisha kipimo, mbali nitakuita baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma roho. Usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashuka tu kwenye bedi, kutwa sikitiko kanacheza regi baby.
Mimi nishakwambia toa talaka, lakini wewe hutaki kusikia. Yaani wewe sijui mwanaume design gani jamani. Yaani sijui upoje yani wewe. Hivyo mwanaume unahisi kunipeleka kwenye sheria ndio mwanzo wa kumaliza matatizo yako? Naye yote unataka wewe, na hili ni trailer tu, picha kamili lipo njiani linakuja. Kwa sababu gani hutaki kuandika talaka? Ungeandika talaka yote asingekuwepo haya. Hivi kwa nini sio muelewa wewe? Yaani ungejua jinsi ninavyokuchukia. Wewe tunakuelekea hata kisu nitakuchoma. Si hutaki kuandika talaka?
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni, sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea.
Sakina. Sakina ndo nani? Mbona mume wangu hana ndugu anaitwa Sakina? Huyu Sakina atakuwa nani? Sijui nipokee. Nipokee. Halo?
Unamtaka nani? Kumbe wewe ndio unaikosesha amani ndoa yangu eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kupiga simu. Ukumbuke huyo Mangala unayemtaka ni mume wa mtu na mimi ndo mke wake.
Hilo nalijua wewe, mimi nalolijua kwamba wewe ni mpenzi wangu na hajawahi kuniambia kwamba ana mke. Na hana mke, mimi ndo mpenzi wake.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kupiga simu ya mume wangu. Kumbuka huyo Mangala unayemuulizia ni mume wa mtu na mke wake ndo mimi. Sasa ikitokea tumekutana, ikitokea nikajua ulipo, ama zako ama zangu. Siwezi kuona ndoa yangu inateketea kwa ajili ya mpuzi mmoja kama wewe.
Kipi ambacho kinakuliza? Sina kuuliza kipi ambacho kinakuliza.
Wewe kulia kwangu kuna kuhusu nini? Eh? Kulia kwangu kuna kuhusu nini? Wewe mimi unanijali? Na kwanza mambo yangu hayakuhusu. Fanya mambo yako. Wewe mimi kama nani unanifuatilia? Si kila siku nakwambia kama sikupendi au?
Unajua nimeondoka nyumbani hapa nimekuacha ukiwa katika hali ya furaha sana. Sasa nashangaa narejea nyumbani na kukuta upo katika hali hiyo. Lazima nikuulize nijue kitu gani ambacho kinakuliza. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Mambo yangu hayakuhusu, nimekwambia fanya mambo yako. Na unaniuliza mimi kama nani yako? Toka hapa.
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni.
Sawa.
Sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea.